Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Bana, na kusogezea issue ya HamisBss, Hamisi Official katika ukurasa wa Instagram anajulikana kwa hilo jina Hamisi Official 01. Bana, Hamisi Official 001 amepata 0 inavyosemekana kwenye mtihani wa kidato cha 4. Ikumbukwe HamisBss ni yule msanii ama mshiriki wa Bongostarsearch aliyefanya vizuri na kupendwa sana na Watanzania na kutamani kwamba HamisBss awe mshindi wa Bongostarsearch. Kipindi hicho HamisBss alikuwa amemaliza kidato cha 4, amefanya mtihani wake vizuri na baadhi ya mitihani alimalizia pia akiwa katika shindano hilo la Bongostarsearch, na mwisho wa siku alikuwa anasubiria matokeo, maana kila mtu anasema unajaribu bahati, kama huku bahati ikikuanguka basi bahati ya huku unaweza ukaifanikisha pia, au sio? So HamisBss baada ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 akaenda kushiriki kwenye Bongostarsearch ajaribu bahati yake, na kweli bahati yake ikawa njema. Watanzania wengi walimgongea debe ili aweze kushinda katika mashindano hayo ya Bongostarsearch, lakini mbaya zaidi ilikuwa ni ngumu sana kushinda pale kwa sababu kuna watu walikuwa wanaimba jamani zaidi ya HamisBss, lakini HamisBss alionekana kuwa na nyota njema ya kuweza kukubalika kwa watu, hivyo basi watu wakawa wamemtamani HamisBss awe mshindi wa Bongostarsearch, jambo ambalo halikuwezekana kwa HamisBss kushinda shindano hilo hapo. Hivyo basi so HamisBss upande wake akawa ameishia top 5 huko nyuma, yani kurudi nyuma huko, yani top 10 kwa kifupi, na akaweza kutolewa kwenye mashindano hayo ya Bongostarsearch. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba matokeo ya kwenye Bongostarsearch yamekuja vibaya, lakini pia matokeo ya Form 4 ya kidato cha 4 yaliyofanyika nchini Tanzania kwake HamisBss yamekuja vibaya pia, ambapo amepata 0 0 O yani. So ni kitu kama hicho hapo, make hatumcheki, lakini wanakuambia kwamba kufeli mtihani wa shule si kufeli maisha, kwa sababu unaweza ukafeli huku lakini huku ukaja ukatusua. Hivyo HamisBss anaweza akatusua kwa sababu tayari Watanzania wameshamtambua, anaweza akarekodi manyimbo yake akafanya vizuri na watu kibao wakaweza kumchukua. Kwa mfano Harmonize alikuwa ameshavutiwa na HamisBss, alikuwa anatamani kumchukua HamisBss aweze kumuingiza katika lebo yake ya Konde Gang. Lakini pia kuna watu kibao kibao alikuwa ameshaanza kutangaza madil, kuweza kutangaza matangazo tofauti tofauti na anaingiza pesa. Hivyo hata maisha yake ukiangalia ya zamani na ya hivi sasa ni maisha tofauti kabisa, ambapo HamisBss anaonekana kutusua. Lakini kutusua kwenye maisha, ameshindwa kutusua kwenye exam. Wanakuambia utatoboa kila kitu, utatoboa mpaka sehemu za siri, lakini huwezi kutoboa maisha kama hujishughulishi ama hujitumi. Na yeye ameshindwa kutoboa mtihani wa waziri wa elimu wa Tanzania anayejulikana kwa jina la Mama Ndalichako, ambaye mama huyo anaaminika kwamba ni mtu mbaya, yani akikutungia examu ama akisimamia kwamba mtihani hakuna kuvuja ni hakuna kuvuja, hata kama utavuja utavuja kidogo tu. Hivyo HamisBss alishindwa kuvujishiwa kitu kama hicho hapo na amepata 0. Tupia komenti yako kwa kitu kama hicho hapo. Unadhani HamisBss nyota yake ilikuwa wapi? Ni kwenye elimu ya shule ama elimu ya Bongostarsearch? Maana pale pia ni elimu, kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti, unajifunza mengi na unahitaji kufanikiwa pale ili uweze kutoka katika maisha hayo hapo, uweze kutusua katika maisha ya muziki na uweze kufika mbali. Tupia komenti yako, ninakushukuru sana. Ni Jack Special katika ukurasa wa Instagram, natumia hivyo, unaweza ukanicheki pale, lakini pia like, comment, share hapo na wenzako ili uweze kupata habari hii hapa ambayo nimekudondoshea kutoka hapa Special for You TV. Asante sana mtu wangu, hadi wakati mwingine.